Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu Mungu uliye na upendo, Baba mwenye neema, wewe uliye na enzi, mfalme wa wafalme, uliyekuwako kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu huu, lakini wewe uliyeumba mbingu hata nchi, ukaijaza vile vyote vionekanavyo na vile visivyoonekana. Sisi wanadamu tunatambua hakika fika hii ni kazi yako. Lakini Baba, tazama wewe, kwa kuwa ulituumba sisi wanadamu kwa mfanano wako, ukatupa nafasi, lakini ukaliweka kusudi la kwamba ili tuweze kukuabudu. Baba, hata asubuhi ya leo tunapokuja nyumbani mwako, hakika tunakuja mara hapa ili kuweza kulitimiliza kusudi hilo. Lakini mwanadamu Baba, umemuumba na ukamfanya kuwa msaidizi wa kuvitawala na kuvitiisha vile vyote vilivyoko katika ulimwengu huu. Hakika Baba, tunajua ya kwamba kazi hii ulipoifanya, hakika ulikuwa nayo mapenzi mema na mwanadamu. Mwanao mpendwa Yesu Kristo uliyemtoa kwa ajili yetu alipokufa msalabani, hakika kwa kifo chake tulipata kukombolewa. Hata sasa tunaishi katika majira ya neema, tukijiandaa kurudi kwa yeye ambaye Baba, kama kanisa tunaendelea kuandaliwa. Tazama, ni asubuhi nyingine iliyo njema na tulivu. Tunapokuja mahala hapa, mioyo yetu imejawa na shukurani, maana yako mengi ambayo umekuwa ukitenda kwetu. Hata tangu tulipoachana tukakuomba nafasi nyingine kama hii, Baba, hakika umeweza kutenda sawasawa na vile tulivyokuomba, lakini na mapenzi yako yameendelea kutimilika katika maisha yetu. Baba, tunasema asante kwa ajili yako. Tazama, asubuhi ya leo tuwako mara hapa, tunaendelea kuleta shukurani zetu nyingi kwa ajili ya kazi hii iliyo njema ya wokovu ambayo Baba wewe uliweza kuianzisha. Lakini mikononi mwa mwanao Yesu Kristo ulipoiweka, hata wale mitume alipoachia kazi hii, na hivi leo imezidi kusonga mbele. Tumeendelea kuhudumiwa kupitia neno, lakini tumeendelea kuhudumiwa kwa njia mbalimbali ambazo Baba kwa kadri wewe umeona kwamba inafaa, lakini katika yote ni katika majira na nyakati za kuendelea kuandaliwa. Baba yetu na Mungu wetu, tazama asubuhi hii tuwapo mahala hapa, tunaendelea kuwaombea pia vyombo vyetu vya mibaraka, kuanzia mpendwa mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, mtume wetu kiongozi, mtume wetu wa eneo, lakini yuko askofu na maaskofu wote wanaoshirikiana ulimwenguni, makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, wako makuhani, mashemasi, wapendwa wote akina kaka na dada katika Kristo. Tunaendelea kuomba uendelee kutuunganisha chini ya mwamvuli wa mpendwa mtume wetu mkuu, na kazi hii tuendelee kuitenda kwa mkono usio na ulegevu, izidi kusonga mbele. Tunaendelea kuombea ndugu akina kaka katika Kristo, wale wote ambao wengine wanapitia nyakati ngumu, wengine ni wagonjwa wamelazwa hospitalini na wengine majumbani. Lakini Baba, tukiwa hatuwezi tukataja mmoja baada ya mwingine, lakini tunajua fika wewe wajua ya kwamba wale tulio nao ndani ya mioyo yetu wewe unaweza kuwaponya, na sisi tunapoomba asubuhi ya leo tunayo imani nao. Lakini Baba, tazama pia tunaendelea kuwaombea wengine walioko katika vifungo mbalimbali vya kidunia na magereza ya kidunia. Wote Baba, endelea kuwasaidia walioko katika makundi mbalimbali kama akina mama wajane, wako wagane, lakini Baba wako wale ambao Baba inawezekana ni wajawazito, lakini wengine Baba inawezekana wako katika makundi mbalimbali kama wenye ulemavu, lakini wako yatima, wako watoto wadogo, wako wazee. Wote hawa wanahitaji usaidizi kutoka kwako. Basi Baba, asubuhi hii kwa kuwa tayari tuko ndani ya nyumba yako, liko neno ambalo utakwenda kuliachilia katika madhabahu ya neema. Tunaomba Baba lifanyike kuwa msaada kwetu. Basi tufungue masikio yetu na macho yetu ya kiroho tupate kulisikia neno na kuliona hilo ambalo Baba utakwenda kuliambia kanisa asubuhi hii. Tuunganishe na wapendwa wengine wengi walioko njiani wanakuja mahala hapa, ama wengine wanaokwenda katika madhabahu za neema asubuhi ya leo ambako ibada takatifu zitafanyika. Wote kwa pamoja endelea kutuandaa chini ya mwamvuli wa mpendwa mtume wetu mkuu. Baba yetu na Mungu wetu, tumeomba haya ni kwa uchache tu tumeweza kutaja, kuna mengine mengi ambayo tunahitaji. Endelea kutupatia. Tunaomba yote hayo ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa sana, kaka na dada katika Kristo, napenda kuchukua nafasi hii asubuhi ya leo niwakaribishe nyumbani mwa Bwana, hususan katika ibada hii ya kwanza, lakini kipekee tu niwaletee salamu za upendo kutoka hasa kwa mpendwa mtume wetu wa eneo, na salamu hizi ziendelee kutukumbusha umoja, upendo na mshikamano ambao kwa hakika kwa kila wakati Kristo amekuwa akitamani ya kwamba tuweze kuishi nao. Tutaongozwa na neno asubuhi ya leo Toka katika kitabu cha Zaburi sura ni ile ya 73 mstari wa 23 mpaka ule wa 24, nami nitaweza kusoma. Walakini mimi ni pamoja nawe daima, umenishika mkono wa kuume, utaniongoza kwa shauri lako, na baadaye utanikaribisha kwa utukufu. Kusanyiko tafadhali tunaomba tuketi. Na katika ibada hii nina hakika ya kwamba tunao waimbaji, niwaombe sasa niwakaribishe watatupatia wimbo mfupi mmoja tunapojiandaa sasa kwa ajili ya kulisikiza neno la Mhubili. Waimbaji tafadhali, karibu sana. Asante sana waimbaji kwa wimbo huo mzuri kabisa ambao asubuhi ya leo unatuandaa na unatufungulia njia sasa ya kwenda kulisikia neno la Mhubiri ambalo linakwenda sasa kuanza kuachiliwa katika madhabahu hii ya neema. Na nichukue nafasi hii kuendelea kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana nyote mlioko mahala hapa, mliokwisha kufika, lakini niendelee kuungana nanyi nyote kuendelea kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ametupatia majira haya na wakati huu asubuhi ya leo. Na tunapokuja hapa, nina hakika kila mmoja anao tayari, anao shauku ya kuwepo katika uwepo wa Bwana, na kwa sababu haya yote hupatikana nyumbani mwake kila wakati tunapokuwa tayari tumekuja na kujinyenyekeza kwa utulivu tuliokuwa nao, basi Mungu wetu naye huwa yuko tayari kutuhudumia kwa njia mbalimbali ambazo zinapatikana katika ibada takatifu. Lakini nichukue nafasi hii pia niendelee kuungana nanyi kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ameendelea kutujalia uzima na uhai tulio nao, lakini ameendelea kutujalia majira na nyakati ambazo kila muda, kila saa tumekuwa kupitia majira hayo na nyakati hizo, Mungu wetu amekuwa mwaminifu sana kwetu tulipomuomba yaliyo mengi, na ameweza kutupatia sawa sawa na mapenzi yake. Na wakati mwingine tulipopitia katika nyakati ambazo tulihisi ya kwamba ametusahau, bado Mungu tulipomkimbilia aliweza kutukumbuka na mioyo yetu akaiganga kwa namna ya kipekee na ya kitofauti kabisa. Na ndiyo maana kila mmoja tunapokuwa mahala hapa, ukimuuliza ni lipi ambalo anaweza akamshukuru Mungu kwalo, hakika anakuwa nalo ndani ya moyo wake. Hivyo ndivyo ilivyo wote tulioko mahala hapa. Kila mmoja wetu anayo sababu ya kumshukuru Mungu. Kama basi sababu haipo ambayo unaweza ukaitambua, mimi naweza nikakukumbusha kwamba uzima na uhai ulio nao, hakika hili ni jambo kubwa kuliko yote ambalo unaweza ukalitumia na ukamshukuru Mungu kwalo, kwa sababu Mungu wetu anaposhukuriwa hata kwa yale ambayo wakati mwingine fahamu zetu yatambua ya kwamba ni madogo, Mungu wetu hupendezwa. Na katika maisha yetu hakuna jambo tunaloweza kulilinganisha na uhai ambalo tunaweza tukawa nalo Tukasema ya kwamba hakika hilo limeupita uhai tulio nao. Hakuna jambo la namna hiyo. Fadhaa za ulimwengu ziko, majaribu ya ulimwengu yako, lakini mapito ya ulimwengu yako, na haya yote yatapita, na haya yote inawezekana yatakuweko, lakini bado zawadi ya uhai ni ya pekee katika maisha ambayo tumekirimiwa na Mwenyezi Mungu kuishi katika dunia hii. Hivyo tunayo kila sababu ya kuendelea kumshukuru. Asubuhi ya leo tunakuja mahala hapa, ni siku ambayo ni rasmi kabisa kwa kadri ambavyo tumeweza kuitwa na Mungu wetu, na kwa kuwa tumeweza kuisikia sauti yake, na tunapokuwa mahala hapa basi kupitia neno la ubiri, nina hakika tunakwenda kujengwa kisawasawa, kwa sababu tuko katika majira ya kuendelea kujiandaa na kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye mimi na wewe hatuijui siku wala ile saa ambayo yeye anasema ya kwamba ataweza kurudi hapa ulimwenguni na aweze kutuchukua. Na Jumapili ya leo, kama tulivyoweza kusikia, neno tunalolipokea ni kutoka katika kitabu cha Zaburi. Na neno hili linao ujumbe, na ujumbe huu unasema Mungu anakaa nasi. Mwandishi wa Zaburi katika sura hii ya 73 mstari wa 23 pamoja na ule wa 24 anajaribu kuonyesha ni kwa namna gani yuko pamoja na Mungu. Mungu yuko pamoja naye. Anasema ya kwamba walakini mimi niko pamoja nawe daima. Umenishika mkono wa kuume, utaniongoza kwa shauri lako na baadaye utanikaribisha kwa utukufu. Na katika ibada hii ya leo, hakika tunaposema ya kwamba Mungu anakaa pamoja nasi, ni ujumbe ulio sawasawa kabisa na unazungumza mazingira halisi, ama ni ujumbe ambao unauhalisia kulingana na mazingira tulio nayo katika majira haya na nyakati hizi. Na kama Mungu basi asingelikuwa pamoja nasi, asingelikuwa kaa karibu, asingekuwa anakaa nasi, inawezekana tusingeliweza kuyashuhudia yale matendo makuu ambayo ameyatenda kila wakati katika maisha yetu. Na asubuhi ya leo tunapokuwa mara hapa tukisema Mungu yuko pamoja nasi ama Mungu anakaa pamoja nasi, tunakuwa tuko sawasawa kabisa kwa kadri nilivyoweza kuzungumza katika ule utangulizi niliokuwa nao. Mungu anapokaa pamoja nasi, yako mambo ambayo tunaweza tukayashuhudia. Na miongoni mwa mambo hayo ama jambo kubwa ambalo tunaweza tukalishuhudia Mungu anapokuwa yuko pamoja nasi, tutashuhudia uwepo wake katika maisha yetu. Na uwepo wake ukishashuhudiwa katika maisha yetu, liko kusudi la kuishi kwetu sasa linakwenda kutimilika. Katikati yetu tulioko mahala hapa, inawezekana kama tungelikuwa na nafasi ya kuulizana mmoja mmoja, au mimi nikawa na nafasi ya kuweza kupita nikamuuliza kila mmoja kwamba hivi wewe unatambua kusudi lako la kuwepo katika ulimwengu huu? Kila mmoja anaweza akawa na majibu ya tofauti, lakini ninaamini wapo ambao wanaweza wakasema hatujui, sijui kusudi langu la kuwepo katika ulimwengu huu. Mimi nilizaliwa, nimekuwa, nimejiona nilivyo, na sasa hivi naendelea kuishi, bado sijui kusudi langu nililo nalo. Mtu anayeweza kujibu kwa namna hii bado naye hajakosea, kwa sababu inawezekana lile ambalo ni kusudi la Mungu hasa katika maisha yake huyu mtu hajalishuhudia. Kwa hiyo akijibu ya kwamba akasema sijui, nalo ni jibu ambalo ni sawasawa tu. Lakini Mungu wetu kila mmoja aliyeko mahala hapa, awe ni mtoto mdogo, awe ni kijana, awe ni mtu mzima, umri umekwenda, vyovyote vile ilivyo, kuna kusudi ambalo Mungu analo kwa kila mmoja wetu aliyeko mahala hapa. Na kusudi hili kama halijatimilika katika maisha ya kila mmoja, inawezekana huwezi kuondoka katika ulimwengu huu kwa sababu ya kifo. Ni mpaka pale Mungu tu ambapo ametimiliza kusudi lile ambalo aliweza kukuletea hapa duniani uweze kulitenda. Nitakupa mfano mmoja wa mtu ambaye alijulikana kwa jina la Yusufu. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 39 unakutana habari za Yusufu akiwa tayari yuko katika nchi ya ugeni. Zile habari za Yusufu kidogo huwa unapozisoma unaona kabisa hapa kuna muunganiko wa huyu bwana kwamba kutokea kuzaliwa kwake, kukua kwake, ndugu zake wakawa wamemuuza katika nchi ile ya Misri iliyokuja kujulikana baadaye kama nchi ya utumwa. Kulikuwa na kusudi. Na alipokwenda kule, katika historia, unapokuwa ukisimulia ama ukisimuliwa historia ya Israeli, namna gani waliweza kutoka Israeli na kuja kufika Misri, utaona ya kwamba Yusufu alikuwa ni kiungo kikubwa mno, kwa sababu kuzaliwa kwake, kukua kwake na ndugu zake, kwa sababu tu na kusudi la Mungu lilikuwa ndani yake, wanamuuza katika nchi ya Misri. Lakini anapokwenda katika nchi ya Misri anapata nafasi ya kufasiri ndoto ya Farao, lakini baadaye anakuja kufanyika kuwa sehemu ya utawala. Biblia huwa inasema anakuwa waziri mkuu katika nchi ile. Kuna rais, kuna waziri mkuu. Na katika nchi yoyote, hata mfano tu katika nchi yetu ya Tanzania, waziri mkuu huwa ni mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, hasa hasa kule bungeni. Kwa hiyo kama ni kule bungeni tunaposema kwamba huyu ni mtendaji wa shughuli zote za kiserikali. Kwa wale wasomi wa kisasa au wale wanafunzi walioko mashuleni, nafikiri katika masuala yanayohusiana na uraia haya huwa wanayasoma vyema kabisa. Sasa Yusufu kupitia kusudi hilo la kwenda na kuwa waziri mkuu, siku moja Farao akiwa amekwisha kuota ile ndoto ambayo Yusufu alikuwa ameifasiri, ambayo ndoto anapofasiriwa anaambiwa kwamba kuna majira ambayo yatakuwa na njaa. Njaa baadaye inapoikumba nchi ya Misri, ule ufasiri unatimilika. Lakini baadaye ile njaa haiishii katika nchi ya Misri. Njaa inasambaa inakwenda katika nchi ya Israeli. Na wale wa Israeli kwa sababu wana uhitaji wa chakula, wanaarifiwa ya kwamba katika nchi ya Misri chakula kipo. Waliokuwa ndugu zake na Yusufu wanakwenda katika nchi ya Misri kwa ajili ya kununua chakula, na wanaponunua chakula kule, tazama maajabu yalivyo, wasijue mambo ya anayehusika na kusupply, kwa sababu ni mtendaji mkuu wa serikali ambaye ni ndugu yao Yusufu, wasiweze kumtambua. Lakini wao wanapokwenda kule, yeye anawatambua, anawapa chakula kwa sababu wametoa fedha za kununua, bado na zile fedha anawarudishia. Na walipokuwa wamerudi, chakula kile kinapomalizika, Yusufu alikuwa ameweka kamkakati fulani, kwa sababu amekwisha kuwatambua hawa ni ndugu zake, na anakumbuka kisa cha wao kumuuza. Na walipomuuza alikwenda na akaangukia katika majanga kadha wa kadha, lakini mwisho wa siku akaangukia gerezani na akatumikia kifungo asichokuwa na hatia nacho kwa miaka kadhaa. Lakini anaweka utaratibu kwamba sasa lazima muweze kumleta ndugu yenu. Wale ndugu zake waende wamlete ndugu yao ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Benjamin, na akisha kuja katika nchi ile, basi Yusufu akimuona ataendelea kuwapa chakula zaidi na zaidi. Lakini kwa kuifupisha simulizi hii ya Yusufu, baadaye wa Misri, sasa kuna watu tunajiuliza hivi wa Misri wana wa Israeli walifikaje Misri? Sababu kubwa ilikuwa ni njaa. Kama kusingelikuwa na njaa, taifa la Israeli lisingeliweza kwenda katika nchi ya Misri. Wale wana wa Israeli walipokwenda katika nchi ya Misri ilikuwa ni kwa sababu ya njaa, na Yusufu ndiye aliyefanyika kuwa sababu ya kuwakaribisha. Na Biblia hutuambia kwamba wale wa Israeli walipokuwa wamekwenda katika nchi ya Misri waliweza kuzaliana kuliko kawaida, wakawa wengi kuliko wale waliokuwa wa Misri. Akainuka mtawala mwingine, kwa sababu Farao kilikuwa ni cheo kama tunavyoweza kusikia rais leo, ambaye huyu Biblia inasema kwamba alikuwa hamjui Yusufu. Basi huyu ndiye ambaye aliweza kuanzisha utawala ambao ulikuwa ni wa mateso. Baadaye wanainuka akina Musa, wanainuka akina Joshua. Katika simulizi zote zile ambazo wasomaji wazuri wa Biblia, kisa ni kirefu kidogo, naweza nikakisimulia hata kikatosha tu kwa ibada ya leo, lakini sasa sio lengo letu hasa. Tunataka kupata kwa uchache tu tuweze kujifunza jambo. Yusufu, nataka kuzungumza kwa namna gani kusudi lake la kuishi lilivyoweza kutimilika Na wana wa Israeli, kwa sababu ilikuwa ni nchi ama ni watu ambao walikuwa wanaandaliwa kwa baadaye, bado njaa iliyoweza kuwaua mataifa wengi katika majira fulani, wao hawakuweza kufa. Kupitia Yusufu wanakombolewa. Kusudi la kuishi kwa Yusufu lilikuwa ni ukombozi kwa wana wa Israeli. Hili ni jambo moja kubwa ambalo tunaweza tukajifunza asubuhi ya leo. Lakini Mungu, uwepo wake tunapoushuhudia katika maisha yetu ama umuhimu wake katika maisha yetu, jambo jingine ambalo tunaweza tukajifunza asubuhi ya leo, tunaweza tukasema ya kwamba Mungu uwepo wake unapokuwepo kila wakati, tunaweza tukaishi kustarehe katika yeye. Hata kama tutapita katika nyakati ambazo ni ngumu, kama tutakumbuka uwepo wa Mungu, tunaweza tukaishi katika maisha ambayo ni ya raha. Na wale wote walioko ndani ya Kristo huwa wanahisi raha katika maisha yao. Na waimbaji kadha wa kadha wamekuwa wakiimba nyimbo wakizungumza ya kwamba, wakisema tunaburudika tukiwa ndani ya Yesu. Haya ni maneno ambayo ni sahihi kabisa. Musa wakati ule pia naye anawavusha wana wa Israeli. Niendelee kugusia mifano yangu kupitia visa hivyo ama kisa hiki cha wana wa Israeli. Musa anapopewa maelekezo ya kwamba ni lazima hawa wana wa Israeli uweze kuwavusha na watoe katika nchi ya utumwa, Musa alitambua kabisa ya kwamba Mungu asipokuwa pamoja nasi hakika hatuwezi tukavuka. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Kutoka sura zile za mwanzoni kabisa, sura ya kwanza ya pili pale unakutana na habari ya Musa anapozungumza na Mungu na anamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nasi usitutoe kutoka hapa. Na maneno haya haya Musa vivyo hivyo akarudia mbeleni huko, bado akaendelea kusisitiza kuonyesha kwamba ni umuhimu gani unaokuwepo katika maisha ya mtu ambaye amemtegemea Mungu. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 14 na wa 15, maneno ya Musa anasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Mungu mwenyewe anaendelea kumhakikishia Musa. Musa kama mwandishi sasa baadaye anaandika maneno haya. Anasema naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Musa alitambua pasipokuwa na Mungu safari hii haiwezi kufanikiwa. Na kweli safari ile kwa sababu ilikuwa ni ngumu mno, pasipokuwa na Mungu inawezekana wasingeliweza kuvuka. Lakini kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuweko na Mungu alikuwa na kusudi nao, aliweza kuwasafirisha vyema na akaweza kuwavusha kutoka katika ile nchi ya utumwa na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Tazama, haya yote yanatimilika kwa sababu uko uwepo wa Mungu. Lakini ndugu zangu wapendwa sana, kaka na dada katika Kristo, uwepo wa Mungu katika maisha yetu, asubuhi ya leo niwakumbushe jambo jingine. Unapokuwepo katika maisha yetu, tukiruhusu uwepo wa Mungu ukawepo, hatuwezi tukasumbuka na mizigo ya ulimwengu. Yesu Kristo akalihakikishia kundi lake alilokuwa nao au wanafunzi wale aliokuwa nao ya kwamba katika ulimwengu huu kunazo fadhaa, kunayo mateso, mnazo dhambi, mnayo mizigo ambayo mnasumbuka nayo kila wakati. Yaani hayo yote niliyotangulia kuyasema, yeye akamalizia kwa kusema ya kwamba yote haya ni mizigo, yote hii ni mizigo na masumbuko ya ulimwengu huu. Akawaambia hivi ya kwamba ninyi nyote mmekuwa mkisumbuka na kuelemewa na hiyo mizigo, lakini mimi Yesu Kristo nipo. Na katika Injili ya Mathayo naye ana rekodi maneno haya na kuandika sura ile ya 11 mstari wa 28 kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Katika uwepo wa Mungu kunako kupumzika. Na katika mstari huu tazama, Yesu Kristo akuzungumza jambo ambalo liko katika umoja. Unajua wale wasomi huwa wana kitu wamesoma, wanasema kwamba kuna kitu ambacho ni umoja na kitu kingine ambacho ni wingi. Yesu Kristo anaposema mizigo ni wingi. Kama angelisema njoni kwangu mnaosumbuka nitawapumzisha na mzigo, ungelikuwa ni umoja. Kwa hiyo kumbe kuna mizigo ambayo ama mzigo ambao tulikuwa tunapeleka na mingine hatuwezi tukaipeleka kwa sababu kwake hakuna sehemu ya kuweza kutupumzisha, lakini kwa sababu amekwisha kusema mizigo yote ni kila ambacho tunasumbuka nacho katika ulimwengu huu, yeye Yesu anatukumbusha asubuhi ya leo ya kwamba atatupumzisha. Lakini Ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka katika Kristo, niwakumbushe jambo moja. Katika maisha tulio nayo katika ulimwengu huu, tunalo jambo kubwa sana ambalo tunatakiwa kuendelea kulifanya kila wakati ili tuendelee kubaki katika uwepo wa Mungu. Na jambo hili si jingine, ni kuendelea kuomba kila wakati. Tumepitia nyakati ambazo ni ngumu, tunatakiwa kuomba. Tumehitaji mambo fulani katika maisha yetu yamechelewa, tunatakiwa kuendelea kuomba. Tumekuwa na mambo ambayo hayaendi sawa sawa kadri vile ambavyo tumekuwa tukihitaji, tunahitaji kuendelea kuomba. Lakini bado tumekuwa na Mungu wetu anatutimizia yale tunayoyahitaji, bado tunatakiwa kuendelea kupiga goti na kumwomba yeye, kwa maana kwamba ni sehemu ya sisi kuzungumza naye. Wako watu ambao huwa wana tabia, huwa wakiishi katika mazingira ambayo ni ya kustarehe, yani wakahisi wana raha, kila kitu wanaona wanapata. Watu hawa huwa kuna kakitu huwa kanainuka ndani yao ambako ni kama kakiburi na kumsahau Mungu, na wakati mwingine kuacha kuzungumza naye. Mungu huwa anawaangalia, lakini kuna saa ambayo na dakika inakuja, lazima tu kwa hayo wanayoyaishi maisha ya namna hiyo, design ya namna hiyo, lazima atawakumbusha kwamba kuna uhitaji wa ninyi kuendelea kuzungumza na ninyi mimi. Sasa ndivyo ilivyo katika maisha yetu, kwamba kila wakati, kila majira tunatakiwa kuendelea kuzungumza na Mungu. Leo hii asubuhi tunapozungumza Mungu kuwa katika maisha yetu, ya kwamba Mungu anakaa pamoja na sisi, bado tunakumbushwa ya kwamba tunatakiwa kuendelea kuzungumza naye, kwa sababu kama yuko pamoja na sisi na anaweza akatutimizia yale yote ambayo ni mahitaji katika maisha yetu. Hivyo tunayo kila sababu ya kuendelea kuzungumza na yeye, na nafasi ya pekee ya kuzungumza na yeye ni katika maombi, katika ibada takatifu. Ukisoma Injili ya Yohana sura ile ya 16 mstari wa 24, tazama anasema neno hili: hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Yohana anaponukuu maneno haya Yesu Kristo, na Yesu Kristo alipokuwa anazungumza, alijua katika ulimwengu huu wako watu ambao furaha zao si timilifu. Lakini katika kumwomba yeye na kuzungumza naye, akawahakikishia na akawakumbusha ya kwamba furaha yenu itakuwa timilifu pale tu ambapo mtakapoomba neno lolote kwa jina langu, mkimwomba Mungu, mambo yenu yatakuwa sawa sawa. Binadamu tunayo kawaida na taratibu, na nimekuwa nikizungumza ya kwamba wakati mwingine fikra zetu na akili zile tulizo nazo, na wakati mwingine elimu ambazo tumepata wakati mwingine katika dunia hii, kwa sababu dunia ina namna yake ya kutupatia elimu zake. Wakati mwingine elimu hiyo na akili hizo za ulimwengu huu tumekuwa tukijaribu kuzitumia katika kila jambo, tukiamini ya kwamba tunaweza tukafaulu kwa elimu hizo. Juzi unajua bwana, mimi ngoja niwape kama mfano kamoja alafu nitamaliza, yani leo sitaki niwachoshe sana. Juzi unajua mimi napokuwa niko barabarani huwa natembea, na huwa napendaga sana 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 nikiwa hata hapa mjini kutembea sana kwa mguu, kuzunguka. Huwa nikiwa nazunguka huwa nakuwa makini, najaribu kuangalia, macho yangu yanaona vitu vingi. Sasa niwape kwa mfano, juzi tulikuwa Mwanza kule kwenye ibada ya mtume mkuu. Wakati napita pita mtaani na kule sasa unajua ile ni jiji. Huwezi ukafika kule, hata wengi wetu hapa huwa mnasemaga ukifika mahali wakati unasema ah, ngoja ngoja kidogo ni tembee tembee kidogo niangalie mji. Na mimi ni sehemu ya watu hao. Sasa usije ukanikutana mjini au kama tungekutana kusema ah, mchungaji naye ni mshamba. Mimi sio mshamba, ila kuna natembea kujifunza bwana. Kuna mambo nahitaji kuona. Katika pita pita yangu nikaona gari moja. Huwa napenda kusoma yale mabango. Unajua kuna watu wanaandika kwenye magari nyuma au mabasi. Au siku hizi hata watu wananunua hizi pikipiki wanaweka mabango kule, unaweka ujumbe. Ule ujumbe mara nyingi sana mimi napenda kusoma na ninatafakari kwa nini huyu mtu ameandika hivi. Nikasoma gari moja lilikuwa na ujumbe unasema hivi kwamba usitafute pesa kwa kutumia akili ya darasani. Ujumbe ule nilipousoma ulinitafakarisha sana. Nikawa na utafakari, nikawa najiuliza kwani akili ya darasani ikoje? Na akili ya dunia hii labda ikoje? Kidogo nilibaki na maswali mengi ambayo hata mimi leo hii ninapokupa huo ujumbe na wewe unaweza ukawa unajiuliza, mwandishi huyu au mwekaji wa ujumbe huu alikuwa na maana gani? Majibu unaweza ukayatafuta ukayapata, ama bado ukayakosa. Lakini kwa kadri ambavyo unaweza ukayatafuta na ukayakosa, ama ukayatafuta ukayapata, na mimi hata hivi leo bado naendelea kutafakari kwamba huyu mwandishi alikuwa ana maana gani. Maana hiyo utakayoipata, hiyo hiyo utakayoipata inawezekana ikawa ni ya tofauti na ya mwenzako, lakini bado hata Ikawa ni tofauti na ya kwangu ambayo nilipata, kwa sababu kila mtu ana ufahamu na uelewa wake katika mambo mbalimbali yaliyoko katika ulimwengu huu. Bwana wabariki. Amen. Katika ibada hii tuna wahudumu kadhaa, lakini sasa nitaomba nimkaribishe hapa kuhani wetu wa kusanyiko atakuja hapa naye aweze kutuhudumia. Sasa wakati anakuja, niombe waimbaji tupatie wimbo fungu moja, na wakati huo tunamtayarishia njia.
Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, nami nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Baba kwa neema aliyonipatia ili nisimame katika madhabahu iliyo hai. Lakini zaidi ya yote nimshukuru kiongozi wetu wa ibada, lakini pia nikukaribishe na wewe nyumbani mwa Bwana kama waimbaji walivyotuambia tuukubali mwaliko wa Yesu Kristo. Tunapokuwa tumekubali mwaliko wa Kristo, tunapokuwa tumekubali wito huo, tunakuwa tumeyakubali maisha yake na kuwa tumemkabidhi Mungu njia zetu. Wakati kasisi anahitimisha mahubiri yake ya mwanzo kwa jambo alilojifunza kuhusu neno lile lililokuwa limeandikwa kwenye gari, ya kuwa katika utafutaji usizitegemee akili zako za darasani. Kata anawafundisha hayo, nami nikatafakari yaliyo mengi. Yamkini na sisi tumekuwa ni watu ambao tunategemea akili zetu wenyewe katika mambo yetu yote, watu tunaotegemea uwezo tuliokuwa nao, lakini niwaambie yote ni ubatili mtupu. Inabidi kwanza tumtegemee Mungu kwa kila jambo tunalolifanya, hata katika biashara, iwe ni katika kilimo, iwe ni katika shughuli yoyote ile, lazima tumtangulize Mungu kwanza, kwa sababu anasema yamkini katika lile jambo sisi tunalolifikiria, yeye hufikiria yaliyo mema zaidi. Lakini anasema mpende Mungu Bwana wako kwa akili zako. Kwa lazima umpende yeye kwa akili zako, lakini kwa mali zako na fedha zako. Hivyo ndivyo Mungu atakapokuwa msaada katika maisha yako. Lakini ndugu zangu, pia niliendelea kutafakari kisa alichokisimulia, kisa cha Yusufu alivyokuwa akielezea namna Mungu anapokuwa na watu wake wakati wote. Yamkini na sisi tunapitia maisha yenye vipindi tofauti, nyakati zilizo mbaya, nyakati zilizo ngumu, lakini tuendelee kuwa na tumaini lililo kubwa ya kuwa upo wakati tusioujua Mungu atarejesha faraja kwetu. Mungu atarejesha amani ya mioyo yetu. Ndugu zangu, yawezekana tukawa ni watu ambao tumekatia tamaa imani yetu tunapowaona watu wa ulimwengu wamefanikiwa katika mambo mengine, watu ambao hali zao za maisha yao zimekuwa ni zenye kutuvutia. Wakati mwingine sisi tunapotazama, wakati mwingine tunakufuru na kusema, kwa nini Mungu mimi hujanifanya kama yule? Lakini kwambie ndugu zangu, alivyokuwa akiandika mwandishi wa Zaburi tuliyoisoma siku ya leo, naye alikuwa ni mtu ambaye alijikatia tamaa ndani ya nafsi yake alipokuwa akiyatazama maisha ya wengine. Nikwambie, mtazame Mungu pekee, yeye ndiye atakayekuinua. Maisha ya ulimwengu ni ubatili mtupu.
Lakini ukiwa umemkabidhi Mungu maisha yako, naye Mungu atadhibitika katika maisha yako. Kuna vitu vitatu ambavyo mimi nimeviona katika neno la leo, lazima tuende navyo. Mwandishi wa Zaburi anaposema ya kuwa walakini mimi ni pamoja nawe daima, lazima sisi tuwe wa kwanza kuwa pamoja na nani? Na Mungu. Akasema mimi ni pamoja nawe daima, nawe umenishika mkono wangu wa kuume. Kwa ili Mungu akushike katika mambo yako, ili Mungu akushike katika ndoa yako, ili Mungu akushike katika elimu yako, ili Mungu akushike katika biashara, kazi zako, lazima wewe uwe wa kwanza kumpenda, uwe pamoja naye daima, ndipo Mungu atakapokuwa amekushika mkono. Lakini anaendelea anasema, nami nitaenda katika shauri lako. Yaani hutategemea akili zako tu, hutategemea mawazo yako tu, utaenda katika shauri la Mungu. Kile Mungu atakachokushauri ndicho utakachokifanya. Wote tumeshuhudia maisha ya Abraham. Abraham alikuwa amepitia vipindi vigumu, yeye na mifugo yake, njaa, lakini Mungu alipompa shauri na nchi ya ahadi, tunaona Abraham alifanikiwa katika maisha yake. Lakini jingine anasema, nami utanikaribisha katika utukufu wake. Takapokuwa tumempenda Mungu daima, takapokuwa tumefuata shauri lake, yeye atatukaribisha katika utukufu wake. Maana yake yeye atatupa maisha ya umilele, tutaishi pamoja naye kwa furaha na ahadi ya kumiliki mbingu nazo nchi. Bwana awabariki leo na hata milele. Amen.
Amen. Mungu anapokaa nasi katika maisha tuliyo nayo, lazima tuweze kutambua jambo moja. Sisi tunamhitaji, inawezekana na ndivyo ilivyo kuliko yeye ambavyo anatuhitaji. Huu ni ujumbe wangu pia wa leo, niombe kila mmoja wetu aweze kuondoka nao. Mungu wetu kwa kuwa amekwisha kukaa pamoja na sisi, lazima sisi tuweze kumtafuta kila wakati ili tuweze kushuhudia huo uwepo wake kweli kweli katika maisha yetu. Kwa sababu leo hii tunaweza tukaondoka hapa na kwa mfano wale wazazi ambao wamekuja na watoto, akakuuliza hivi, mchungaji leo amefundisha kwamba Mungu anakaa pamoja na sisi. Sasa huyu Mungu kwetu mbona simuoni nyumbani kwetu kama tuko naye? Alafu mbona wakati mwingine hata tunapokula chakula hatumkaribishi? Mbona wakati mwingine tunapolala na kuamka bado hatumuoni? Huyu Mungu anayemzungumza ni wa namna gani? Majibu ya maswali haya sasa uyatafute. Kama ni mzazi na mtoto akienda akakuuliza maswali ya namna hiyo, Mungu yuko katika uwepo wetu kwa namna gani? Lakini kupitia mafundisho ambayo tumeweza kuyapokea asubuhi ya leo na kuhani wetu aliyeweza kutuongezea, nina hakika kila mmoja wetu kuna kitu sasa anaondoka nacho na kinakwenda kumjenga na kumuimarisha katika maisha tuliyo nayo kwenye ulimwengu huu. Bwana awabariki sana sasa na siku zote. Amen. Katika ibada hii tutajiandaa sasa kwa ajili ya sala ya Bwana, ambapo tunazo nyimbo zilizoandaliwa, lakini tutauchukua huu wa 97 fungu lile la kwanza tutaweza kuliimba, na baada ya hapo tutaiendea sala ya Bwana. Nasikia sauti. Wote kwa pamoja niombe tusimame. Tutaomba sala ya Bwana kwa namna ile aliyotufundisha. Na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, Mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani ya aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen.
Amen.
Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, tunayo kila sababu ya kukushukuru kila wakati. Tunasema asante kwa yale yote ambayo umekuwa ukitutendea. Asante kwa ajili ya zawadi ya uhai na maisha ambayo umetupatia kila wakati, mengi ambayo umekuwa ukitufunza kwayo, neno la hubiri ambalo umekuwa ukiliachilia kila mara utuitapo. Asubuhi hii liko neno ambalo ulitupatia, ambalo ulitukumbusha ya kwamba uko uwepo wako katika maisha yetu kila wakati, lakini unalo kusudi nasi. Hivyo Baba, tumetakiwa kuishi tukikutumainia na kutegemea wewe, tukizungumza nawe kila wakati, maana wewe Mungu unatusikia mara zote. Tazama Baba, asubuhi hii pia tumeweza kupokea msamaha wa dhambi. Sasa tunao uhuru na kila haki. Tutaisogelea meza yako kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu. Kwa njia hiyo tunaendelea kumkumbuka Kristo juu ya kifo chake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, lakini tunaandaliwa kwa ajili ya kurudi kwake. Kama kanisa na kusanyiko, haya ni matamanio yetu na ni shauku yetu ya kwamba yote yaendelee kutimilika katika siku hizi ambazo Baba tunaendelea kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwa Bwana wetu, na katika siku zile ambazo umetupa kama zawadi za kuishi katika ulimwengu huu. Na mengine mengi tunaomba uendelee kutupatia yenye kutufaa na kukupendeza. Yote haya twayaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, na tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, natakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, na hii ndio damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, natangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu imetolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu imetolewa kwa ajili yako. Kusanyiko tafadhali, sasa niombe tuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu aliyebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, anaalikwa sasa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Tutakapokuwa tunaisherehekea meza ya Bwana, tutasherehekea tukiimba wimbo nambari 106 katika vitabu vyetu vya nyimbo, Damu Imebubujika.
Mwisho wa ibada hii niombe tusimame wote kwa pamoja na tutafunga kwa maombi ya shukrani. Mtakatifu Baba yetu, Mungu mwenye upendo na huruma, unafanya kila lenye mwanzo na linao mwisho. Na sasa tunafika mwisho wa ibada hii ya kwanza asubuhi ya leo. Tunayo kila sababu ya kusema asante kwa sababu yako mengi ambayo umetenda katika maisha yetu. Sasa Baba, tufikapo mwisho wa ibada hii tutajiandaa kwa ajili ya kuondoka mahala hapa. Tunaendelea kuomba ulinzi wa jeshi kubwa la malaika wako likawa upande wetu. Tuendelee kushuhudia uwepo wako katika maisha tulio nayo, na kila wakati Baba uendelee kusemezana nasi kwa kadri vile tunavyohitaji useme nasi. Lakini pia Baba, endelea kututimizia na kutupatia yale yote yaliyo mahitaji kwetu, yenye kutufaa, yenye kupendeza, na yale kila wakati Baba unaona kwamba ni muhimu kwetu. Tazama pia kuwepo kwetu katika ibada hii. Tumekuja nazo sadaka kama sehemu ya shukrani. Tunaomba uweze kuzipokea na zipate kibali machoni pako, na kila kutoa kwetu kawe ni kwenye kustahili. Uendelee kutukumbuka kupitia sadaka tunazokutolea, na siku zile zote ambazo Baba tutakapokuwa tukikutolea, basi tujue ya kwamba tunaendelea kujenga ufalme wako. Endelea kutubariki katika zile kazi tulizo nazo, ziwe ni kazi za maofisini, ziwe ni kazi za mashambani, ziwe ni kazi za kuajiriwa, ziwe ni kazi za kujiajiri, zote Baba tunaomba uendelee kutubariki, maana kila unapotubariki tunapata kile kinachostahili chenye kupendeza ili tuweze kutoa katika kazi yako. Lakini Baba, tunazo sadaka nyingine ambazo tumekuwa tukikutolea kama mfuko wetu wa upendo, ujenzi wa jengo letu ambalo linajengwa hapa Kayanga, ambalo ni jengo la kimkoa, na ujenzi huu ni wa kimkakati. Tunaendelea kuombea uendelee kufanikisha katika mipango ile mbalimbali tulionayo. Hata Baba, tunapokuwa tukifanya maandalizi ya vikao kwa ajili ya kujadili ujenzi huo, basi Baba endelea kutufanikisha katika maandalizi hayo, na kila tunachokipanga Baba tunakikabidhi mikononi mwako, maana Mungu wewe umesema nasi katika ibada hii ya kwamba kila lililohitaji letu basi tulilete katika uwepo wako, nawe utapata kutusikia. Baba yetu na Mungu wetu, tazama tunapofika mwisho wa ibada hii, tunajua kwamba tuna mengi ya kuomba kwa kutaja, lakini haya tumetaja kwa uchache tu, lakini zaidi tupatie na mengine mengi yenye kutustahili, yenye kutufaa na kupendeza. Tunaomba hayo kila wakati ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen.